Sasa ilikuja ilifika mahali akazaa na Mganda.
Ai, eh.
Akazaa na Mganda. Sasa vile alizaa na Mganda, huyo Mganda akakaa na huyo mtoto, akasema mtoto si wake.
Mm.
Sasa vile alikaa na mtoto si wake, si mimi nikasema kama uliolewa na Mganda, sijui nikakuja Nairobi nikaanza kuhustle.
Mm.
Sasa yeye akanipigia simu akaniambia anapitia mateso sijui nini na nini na nini, mambo mengi tu akaanza kuniambia, nikamhurumia tena.
Mm.
Nikamtumia fare, akatoka Bungoma akakuja huko.
Ai, ukamrudisha tena akawa mke wako baada ya kukuacha mara mbili na akazaa na Mganda.
Hivyo sasa
Ai.
akakuja tukaishi naye huku Nairobi, tukaishi naye hata kumaliza mwezi kitu kile mwezi naenda kuisha.
Mm.
Akaniambia ametoka na Bungoma na mambo ya Nairobi, anataka kurudi nyumbani.
Mm.
Na mimi ili kazi yangu ya kuhustle hii nikafanya fanya, nikastruggle, nikatafuta, nikampea fare.
Mm.
Akaniambia anaenda nyumbani.
Kwao.
Akasema anaenda kwao nyumbani.
Mhm.
Sasa tukaachana na yeye, nikampandisha gari. Akasema kumbe kufika kwa gari akabadilisha gari.
Mm.
Sasa hakuenda nyumbani, akaenda Bungoma tena.
Aha.
Sasa juzi tena akanipigia simu akaniambia, kwa hiyo siku nikampigia simu hakushika, usikione mpaka nikapigia baba yake mzazi.
Mm.
Baba yake mzazi akasema hajamuona nyumbani.
Mm.
Sasa ikabidi mimi niachane na yeye story. Hata nikamwandikia message nikamwambia kama ni hivyo ndio umeamua kunifanyia ni sawa, achana na yeye story na usaipiga ile namba.
Mm. Mm.
Hata baadaye juzi akanipigia akaniambia anateseka sijui nini na nini. Kumbe sasa huyo kijana aliruka huyo mtoto akaenda akasema waende DNA.
Mm.
Kufika DNA wengine akawataka shilingi 5,000, ya ana 5,000.
Mm.
Sasa hivi tunavyoongea na yeye saa hii ako kwao nyumbani,
Mm. Mm.
ameshinda akinipigia simu ananisumbua, ananiambia anataka turudiane na yeye sijui na nini. Sasa hana mpango, huyo kijana ameruka na huyo mtoto yake hapo tu nyumbani amekaa.
Mm. Mm. Wow. Hey, brother umepitia.
Nimepitia Boni nikateseka ila hakuna na huyo msichana.
Na saa hii wewe uko wapi?
Sasa mimi niko Nairobi.
Una hustle eh? Unasikia ni kama unatembea, unakwenda kazini ama unakwenda wapi?
Naenda kubahatisha tu, sijui kama tafaulu kama itakuwa aje.
Oh, wewe unaga job ni kibarua.
Kibarua kia
Okay.
yes.
Na wewe unamtaka huyu mwanadada licha ya yote aliyokufanyia.
Unajua Boni, mimi sinanga maneno mengi, lakini kama yeye angekuwa mtulivu na tuishi, tutasema maisha ni ngumu huku nje.
Mm. Mm.
Sababu mimi nilikuwa nimechagua yeye ndio kila kitu kwa maisha. Sababu tuvumiliane, siku moja tutafanikiwa, siku moja tutafanikiwa.
Mm. Na hao watoto wenu wawili mliozaa na yeye wako wapi?
Wako kwao nyumbani, mama yake kuchukua.
Kwa hivyo yeye anaishi Bungoma. Oh, yuko kwao.
Yuko Tarbo saa hii kwao.
Okay, okay. Wow. Nikimpigia unadhani atashika simu?
Atashika.
Hebu shikilia.
The person you have called is not reachable. We will not.
Kijana, Mercy simu yake haiko on eh?
Yes.
Yes, lakini kwa sababu yeye unasema anataka mrudiane na umeelezea yale ambayo mmepitia, nadhani litakuwa jambo la busara msikilizaji akueleze vile utakavyofanya.
Yes. Okay.
Sawa sawa?
Sawa Boni.
Okay. Tafuta mahali usikilize kwenye redio, bila shaka utapata ushauri. Nafikiri umesikia msikilizaji, kijana huyu alimuoa Mercy akiwa na 19 years na Mercy akiwa na 17 years, na ile ndoa baada ya kama miaka miwili walipobarikiwa na mtoto mmoja ikaanza kuwa na misukosuko. Mercy akadanganywa na vijana, akatoka katika ndoa, akagonga mwaka mmoja miwili, akamrudia yule kijana, kijana akamkubali, wakazaa mtoto mwingine. Na baada ya miaka mingine miwili mitatu, Mercy akasema amechoka tena, akatoka, akaenda this time akaolewa na Mganda, akapachikwa mimba. Baadaye yule Mganda akaruka ile mimba akasema si yake. Wakakaa. Sasa baada ya miaka yote hiyo, Mercy sasa anamwambia kijana kwamba mimi nataka nikurudie, wewe ndiwe wangu. Nimegundua niliacha mbachao kwa mswala upitao. Nimegundua mwenda tezi na homo warejeni ngamani.
Lakini kijana ana wasiwasi. Kijana sasa hajui amkubali amkatae. Kijana anasema kwamba yeye hana mambo mengi, alikuwa anamtaka Mercy wa settle for good, na hata kama hana job, Mercy angekuwa mtulivu tu, angeishi naye. Bado anampenda, lakini yuko katika crossroads, hajui amkubali amkatae. Wewe unaonaje? Utamshauri vipi kijana? Leta ushauri wako 0776 390699, SMS line 20154, anza na neno Taifa. Twitter handle at KBC Radio Taifa na @BoniMusambi. Hashtag Zinga.